Lakini namshukuru Mungu ambaye ameweza kumtumia hata diwani. Nikashangaa na kuja kuniambia kwamba ameongea na mbunge kwamba waje wamsaidie kakaangu huyu. Mimi kwa kweli nilishukuru sana, nilifurahi, nikasema nashukuru Mungu kwa sababu hapa wametuokoa na matatizo haya tuliokuwa nayo.
Swala hili
Nilikuwa naomba pamoja na kwamba msaada wamemsaidia kakaangu, wamsaidia mtoto amesoma shule, mtoto wake amesoma shule sana, amesoma shule sana mtoto wa huyu baba. Lakini sasa bahati mbaya ameenda chuoni, saizi yuko Njombe, amekaa tu anashinda na zulazula tu kule Njombe, kazi hajaajiriwa mpaka saizi. Labda angepata ajira tatizo, angemwokoa baba yake. Kakaangu ndio anahangaika hivi, na mimi nimebaki ni mjane, sina hata kitu, kwa sababu nitafanyaje mtoto.
Palikuwa hapana ukuta, nani ile namu ya juu ilikuwa hazipo pamoja na kule, kwa hiyo zimejengwa ni mpya. Alafu na hapa bati zilikuwa hazipo hapa, yaani bati zilitoka hapa mpaka ukutani pale, bati zilikuwa hamna, kwa hiyo zimeongezewa na zimewekwa mpya.
Kwa mvua ilikuwa ikinyesha unajibana sehemu gani?
Yaani hapa nilipo mvua zikianza kunyesha hamna tofauti na nje.
Yes.
Alafu hata sehemu nyingine bati, sehemu nyingine zilikuwa zinavuja sana. Wamebadilisha bati ndio imekuwa angalau nafuu. Kwa hiyo niseme kiujumla mabadiliko yaliyofanyika ni makubwa. Siwezi niseme vipi. Kweli nimesaidiwa. Hapa kipindi cha nyuma huko nilikuwa ninatafuta pa kukanyaga, hata mvua ikinyesha naanza kuruka pa kuruka. Lakini leo nashukuru nimepata mahali pa kuishi angalau na mimi sasa nimekuwa binadamu. Kwa hiyo hili paa mnaloliona hili lilikuwa limelala upande mmoja, sawa. Kule mbele mnakoona kule kulikofunikwa ni jitihada za zilizofanyika. Kule kulikuwa wazi. Na maana kule hata kunguru akiruka akitaka kuingia ndani alikuwa na uwezo wa kuingia ndani. Kwa hiyo kulikuwa wazi kabisa. Alafu isitoshe nyumba yenyewe pamoja na kule kulikuwa wazi, lakini hata huku bado mabati yalitolewa, mengine yalitolewa kule, mengine yalitolewa hapa. Kwa hiyo nilikuwa ninaenda kujibana bana, mvua ikianza kunyesha ninatafuta sehemu ya kwenda kujibana. Kwa hiyo hali hii ndio nilikuwa naenda nayo, lakini sasa mvua ya pepo ikija ndio hiyo sasa kama itani nani ile. Kwa hiyo niseme kiujumla hii nyumba yote kwa kweli ilikuwa haikuwezekwa kama ilivyo. Kwa hiyo mpaka hivi nazungumza hivi, ninashukuru kwamba nimepata mahali ambapo uhalisia nilikuwa ninaishi mahali ambapo palikuwa sio halali. Nafikiri hata mwenyekiti wa mtaa alikuwa bado ana mashaka na mali hapa, yani naye hofu ilikuwa imemshika, lakini naona saa hizi hana neno la kuongea. Asilimia kubwa mbunge ndio amechangia sehemu kubwa pamoja na wananchi. Kwa hiyo nawashukuru wananchi pamoja na mbunge kwa msaada walioutoa, na kwa hilo ninaomba wasinisahau kwamba wametoa msaada leo, basi imefikia ndio hapo. Kwa hiyo naomba msaada ukuendelee, na hata kwa mheshimiwa mbunge kama nilichoomba mimi. Swali nimempa tu dogo tu kwamba naomba anitafutie hata kakifaa kama nilivyosema, hako katanifanya niangapate ajira kama hata kuna uwezekano. Hilo ndio ombi langu.
Takriban mwezi mmoja uliopita, Mheshimiwa diwani wa kata Malangali aliibua kadhia ya ndugu yetu Salum Sanga, na bila kupepesa macho, Mheshimiwa mbunge baada ya kuona habari ile aliamua kulichukua jambo hili kama la kwake, na leo tunavyozungumza tumeweza kukamilisha sehemu ya ukarabati wa nyumba ya ndugu yetu Salum Sanga, na leo anaweza kuishi maeneo safi, maeneo ambayo kimsingi ni salama. Ambayo alikuwa anaishi ndugu yetu Salum Sanga alikuwa mazingira hatarishi. Bati hili lilikuwa limezuka, ukuta ulikuwa unakaribia kuanguka, nyufa zilikuwa ni kali sana. Kwa kazi ambayo tuliifanya baada ya mheshimiwa mbunge kutoa fedha, kwanza tulianza na kazi ya kubomoa baadhi ya kuta na kutengeneza kuta mpya ndani. Na sasa tumetengeneza kuta, tumetengeneza chumba na sebule imepigwa lipu vizuri sana. Kwa mazingira kimsingi yameboreshwa katika nyanja hiyo.
Mimi niombe wananchi wanapo nani anayekuwa na chochote kumsaidia, kwa sababu hana uwezo wa kufanya kazi yoyote, eh?
Na ana ndugu yake ambaye naye anamtegemea hapa. Yeye aenda azunguke, angalau yeye akizunguka watu wakimuona huko mtaani wanampa chochote. Lakini mwenzetu Salum hana uwezo wa kuzunguka, anashinda amekaa hapa hapa basi. Anaweza kamaliza siku mbili hajala chochote. Yes. Siku tatu hajala chochote, lakini mtu akibahatika akipita kumsalimia ndo mimi sijala chochote, ndo anampasia chochote.
Kwa jina naitwa Mary Vincent Kipalasha, ni diwani wa kata ya Malangali. Kama mnavyoona hili eneo ni la ndugu Salum Sanga. Alikuwa na mazingira magumu sana. Alikuwa na mazingira magumu sana. Kwa hiyo tuliwaomba wadau waje kumuona Salum, na kwa kweli namshukuru Mheshimiwa mbunge, ameshiriki, amemsaidia, amejitahidi kumtoa huyu mwananchi wangu kwenye mazingira magumu, na niseme ni kwa 90% kwa kweli. Utaona kama kuna picha za kabla na sasa alipo, kwa kweli namshukuru Mungu. Niwaombe wadau waendelee kujitokeza kwa ndugu Salum. Ana mahitaji mengi, ana mahitaji mengi. Kwanza uoni wake ni hafifu, kwa hiyo hawezi akafanya kazi yoyote, lakini mahitaji ya chakula anahitaji, sehemu ya kulala. Utaingia ndani utaona hata Mtanzania mwenzetu anapolala, anapoishi, hata sehemu anayopikia chakula. Kwa kweli hali ni tete. Shukrani zangu na kushukuru sana Mheshimiwa mbunge, kama unanisikia, wa jimbo la Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Aeshi Hilaly, kwa kweli umefanya kitu. Mungu akutetee, Mungu akusaidie. Umefanya kitu kikubwa sana kwa ndugu Salim. Alikuwa analala mazingira ya kutatanisha. Alikuwa anakula chakula yani kama wazi vile, maana kulikuwa maji ndani, sehemu ya nini, yani mvua ilikuwa yake bwana Salum, jua lilikuwa lake. Lakini kwa sasa unaona tunaweza tukaja tukakaa ndani kwa utulivu na tukaongea na Salum. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Rai yangu aendelee kuwaona na wananchi wengine wenye uhitaji kama Salum.
Jamii kwanza lazima tumrudie Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Salum ukimtazama anaishi na majirani, na ukiangalia ndugu yetu Salum ana uoni hafifu, manake ni mlemavu wa macho na anaishi na jamii yake. Hali iliyokuwa imefikia, kama jamii ingekuwa inaweza kutimiza wajibu wao wa kuona kwamba tunaweza kutazamana na kusalimiana, tafsiri yake watu wa mwanzo kumsaidia ndugu yetu Salum ilikuwa ni majirani na ndugu ambao tunamzunguka. Lakini yote kwa yote hayo tuseme yamepita. Rai yangu kwa sasa, kadri matatizo haya yanavyoibuliwa na jamii, basi wananchi wote kwa umoja wetu tuyaone haya ni matatizo yetu, tuwasaidie wenzetu wenye uhitaji. Huenda na sisi kesho tukawa ni wahitaji kama ambavyo mwenzetu huyu alikuwa ni mhitaji katika kipindi hicho, na naamini bado ni mhitaji, sababu kuna baadhi ya huduma zinatakiwa ziendelee kuja hapa kwake.